Mambo vipi ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya Mkenya Marekani. Leo tuko na show moja murwa sana, murwa sana. Tunataka kuletea nakwambia mzungu mmoja hapo hatari sana, hatari kabisa. No, so don't go nowhere. If you didn't know, let me show you, let me show you so that you can understand who we are talking about before we even bring him on stage.
Oye, oye, watu wangu, sasa nyinyi si wazuri. Ati kuna jina ingine umeniita, si kama mara si mlami mwitu, mara si ati mluhya mwenye amebleach. Yani unaniita hata sijui kusema hii word aje. Si Kiluhya, si Kijaka, ati diongongo. Kitu. Yani unaita mimi Beetle. Beetle bwana. Nyinyi si wazuri. Mimi sijui diongongo. Sijui dogi dogi, sijui donki donki, sijui doing doing. Mimi najua ugali dondo. Wacha ufala nyinyi.
Ladies and gentlemen, we have that guest here with us. So usicheze mbali, usicheze mbali, eh? Karibu sana, karibu sana. Na before we continue, please make sure you subscribe and click that bell. And when I come back, we'll be bringing that guest today. Karibu, karibu sana, karibu sana, Reverend Dad. Karibu sana, karibu sana.
Asante, asante. Asante, nimefurahi sana kuwa.
Welcome so much, welcome so much. Mambo vipi?
Asante. Mi niko poa, labda yako.
Yeah. Mimi niko poa, niko tu timamu, niko Uluyani hapa Amerika.
Uko Western ya States.
Yeah, niko Western ya state.
Okay. Okay.
So by the way, umekuwa ukigonga vichwa vya habari sana huko Kenya, nikasema lazima nikutafute.
Asante, ndio mimi umenipata sasa.
Ndio wewe nimekupata loud and clear. So
Yes, loud and clear.
wazi wazi wazi. So unajua watu wengi wamekuonaona, but maybe you can give us a short introduction who you are, alafu tusonge tukiendaga.
Poa, I mean, mimi ni nani? Mimi ni vitu mingi. I mean, jina ni the Reverend Dad, I'm Mzae. The Reverend Dad, so like believe it or not, like I'm an ordained reverend. Pia mimi ni baba, niko na watoto wengi. Niko na 86 kids. Nimeisha Kenya like karibu 10 years. What else? Yeah, naishi Eldoret ama Eldoret. Eldoret ndio home sasa. Sasa niko na organization inaitwa The Noah Initiative. Tunalea vijana, that's why niko na watoto wengi. Pia nadeal na wasanii hapo Kenya. Music ndio passion yangu, so that's why nina deal na wasanii wengi. I think, yeah, that's me.
Wow, amazing. By the way, do you know I come from Eldoret?
Unatoka LD. Unajua, by the way, I think tuko na mutual friend. I think hata yeye ako States, Miriam, sijui ni Shiro ama Shiru, Shiro.
Oh, yeah, Miriam Favored.
Yeah. So hata yeye nilijua yeye akikuwa LD alafu alikuja huko.
Wow, yeah. Tulikuwa tunaenda naye church moja, Ayubu Kinyua.
Ah, okay, nice, nice.
Yeah. Mi nimetoka Kunji.
Kamkunji.
Yeah.
Hey, tunafanya kazi Kamkunji.
Eh.
Kamkunji ndio najua sana.
Wow. Tutaongea zaidi hapo. Tutaongea zaidi hapo. So, ulikuwa unaishi wapi before ukuje Kenya?
Originally natoka UK, United Kingdom, not United Kisumu. Unajua kwa sababu ya accent, ukisema UK, watu wanasema United Kisumu. Lakini ni United Kingdom. Yeah, like that's where I grew up. Like just above Manchester, like in between Manchester and Scotland, in a place called the Lake District. Yeah, and then nilikuja Kenya nikikuwa 19. Sasa niko 31.
We. And what made you choose Kenya? Ama ni vile mlitu colonize?
I think mara ya kwanza nikikuja Kenya, like nilisema like I didn't choose, I was tricked. Like mama yangu na kuna rafiki mwenye alikuwa hapo walinidanganya, walinitrick nikikuja. Then like nikikuja, I was like it's the best trick ever because like nikikuja sijawahi toka vile, like nilitoka to the first 2 years nilikuwa naenda na nikikuja nikienda, and then like nilikwama tu, like nilipata home. Wanasema home sio mahali, ni feeling, na nikifika Kenya nikijua tu niko home.
Wow.
Wow. So and then ukaingiaje mpaka ukaanza kujua Kiluhya? Unajua mzungu akikuja Kenya lazima apende Kenya first ndio aanze mpaka kujifunza mpaka culture kwanza sasa ya Kenya.
Like hata sijui, like unajua, like watu wanasema like, ah, we lazima we ni mtu ya lugha, like unashika lugha haraka. Lakini funny thing is, like sijawahi jua lugha ingine. Like unajua nilienda group of schools, unajua group of schools wanataka learn French, nilikataa. Like Spanish, German nilikataa. Japanese, nilisoma Japanese for 2 years. Like kitu moja yenye ninajua kusema ni "I don't understand." Like that's the only thing I know to say in Japanese. But then like within like 3 or 6 months, like ilikuwa karibu niko fluent Kiswahili. Hata sijui, like sijui ni nini, I guess ni interest ama sijui Kiluhya, sijui. Hata mi sioni niko na accent. Unajua ninashangaa watu wanasema niko na accent ya Western. Hata mi sijui, like I don't know, like niko na accent. Imenipata tu.
No, watu wa Eldoret wanaongeanga hivyo, by the way.
Like nikienda Nairobi, like nikiita Bolt or Uber, like of course wanashangaa like ni mzungu, like they're like, "Ah, see, like it's not for you," like because like wamesikia mtu enye akiongea kwa simu, alafu wanaona mimi, they're like, "Ai, hiyo haimatch." Wali expect Wafula, alafu ni mzungu anatokea, wanashangaa.
Yeah. Hey, so and then so uko na a lot of like characters pale kwa nini, kwa Instagram, na imefanya ukakuwa so popular. Uli realize aje uko unaweza chukua hiyo accent ya Kiluhya ikuwe sasa like unafanya comedy and stuff like that?
Yeah, unajua that's what I'm saying, like hata mimi, okay, vitu yenye ninafanya huko online si kama ni kitu yenye tunaandika ama tunapanga, ni mi naamua tu na uchizi yangu nikisema, "Hey, by the way, nimefikiria hiyo, wacha niambie watu." And I think for like nimekuwa nayo for so long, alafu like kama uko like my inner circle unajua that side of me, lakini kama uko nje unaona tu like ni mtu serious, unajua, like I'm the CEO of an organization, I'm a reverend, like a leader, whatever. Hao wanajua tu hiyo side ya yani iko serious, ni kazi, like ni kazi ya sura, I mean ni sura ya kazi. Alafu those really close friends wanajua that side ingine, like, hey, wacha tu tuonyeshe watu hiyo side ingine, alafu from there imeenda tu.
Yeah. Wow. And then so the home that you are running ni wewe ulianzisha ama?
Yeah, I mean, sio home, ni community based. So basically tuna deal na vijana wenye sana sana, si wote, wengine wako na baba nyumbani, but wengi like ni single mother ama ni shosh ama ni senge, ako home na wako na teenage boys wenye wana struggle ya like kulea, kuongea na hawa nini nini.
Yeah, okay.
So tunasimama na huyu mama kama baba sasa. Tunapeleka hawa shule, tuna mentor, tuna disciple, tuna encourage talents, nini nini. But ni community based, kila mtu anaishi home kwao. Sisi tunasimama tu kama baba from afar.
Oh, okay. So na unajua sasa kuna hiyo part ya seriousness na kuna part ya hii humor yenye inatokezea. Na bado kuna jina Reverend hapo katikati. How do people take that?
Unajua ina depend unanijua kutoka wapi.
Yeah.
Unajua kuna wengine wenye wameona hiyo comedy, they're like, "Hey, huyu ame backslide ama amechizi ama nini," hawajawahi ona. Alafu wenye wamekuja, like wenye wameona tu hii side ya comedy, they're like, "Sasa hii jina ya Reverend inatoka wapi?" Alafu ukiambia like mi ni reverend, they're like, "Eh, hey." Like wanashangaa. Like kuna mtu alinipigia simu juzi, like, "Hey, like last time niliona umekuwa Mkristo, sasa uko na jokes mingi." And I'm like, "Kwani Mkristo hawezi kuwa na jokes?" Like it's just I don't know, ni culture tu. But sisi Wakristo lazima tukuwe na jokes pia. So hata Mungu anacheka, hata Yesu alicheka.
Ako na humor, anakuanga na humor, by the way.
Hata sisi tucheke pia.
So kuna watu karibu wakuambie udrop jina Reverend.
Ilikuwa conversation kidogo, like just because of like the, I don't know, like rebranding and whatever, like enda tu na mzae what, and I'm like, ah,
Oh.
Reverend, like Reverend ni title tu. Yeah.
Wow. Amazing, amazing. I see, I see. So na kukua Kenya, kulearn culture ya Kikenya na vitu kama hizo, like to integrate. How has that been?
I mean, kuna vitu yenye ni rahisi sana, kuna vitu yenye like bado after like 10 years bado sielewi. Na bado una learn like new things. But I think kuna vitu zingine, alafu kuna vitu yani like recently I'm trying to think what it was. But like mimi na consider mimi like ni Mkenya, like yani nimeishi hapa 10 years, like ninaelewa kila kitu, alafu kuna kitu ile happen juzi and I'm like, eh, hiyo imenishtua. Like yani bado kuna vitu hata I think even if I'm like once I've stayed here for like 30 40 years, there's still things that like inakushtua.
Yeah.
But then pia kuna vitu yenye nikienda home like UK, like hata ninapata culture shock hata nikienda huko pia. I'm like, "Hey, really? Like, hii ni nini sasa?" So yeah, I think I'm trying to think of the different things. Like yeah, I think ni mix. Like kuna chakula yenye ninapenda ya Kenya, kuna chakula yenye sipendi, kuna parts yenye ninapenda, kuna parts yenye sipendi. Hakuna mahali perfect. Hakuna mahali perfect.
Yeah.
That's what I always say. Like obviously niko sure like a lot of the people that when you wanna watch ni Wakenya wenye wanaishi US ama UK. There's a lot of Kenyans that want to travel. And I'm like, what I will say is, like Kenya sio perfect, West sio perfect. Ni vile tu lazima uchague vitu wenye nayo.
Yeah. Where you want to be.
Like mimi I'm like, okay, Kenya iko na shida, UK iko na shida, but mashida ya Kenya ninaweza deal nazo. Lakini mashida za UK, ah, ah, sina hiyo neema.
Hauna hiyo neema.
Yeah, sina hiyo neema, ninakasirika, hey, ninakasirika na watu wa huko sana.
So kusonga ugali, unaweza kusonga ugali na kupika vitu za Kenya.
Kukula ndio ninaweza kula, kupika ndio shida. I'm super good at githeri. Like I've got like my own like githeri thing going on. Like ni amazing. Rice and beans niko sawa. Ugali, hey, inatoka kama inaiva nje, ndani ni kama uji. Hapo ni kama map ya Afrika. Nini nyingine? Naweza pika chai. Askari ya nje, askari ya gate anafurahi mimi nikikuwa napika chai, anasema ninaweka sukari mingi. Lakini yeah. So, but kukula ninaweza kula.
Yeah. Talk a little bit about managing artists as well, because naonanga ukimanage some of the artists pale in the industry, gospel industry.
Yeah, like I think nikikuwa mdogo like hata kuna picha nadhani nitapost, like I was always told I should be in a boy band, like that classic look ya Boyzone, Westlife, nini nini. So I was always like told, oh, you should be in a boy band, you should be in a boy band. And it never happened because whatever, siku pursue. And then obviously like with tukideal na hiyo organization yetu, like tunadeal na talents. Alafu ilikuwa like niliona kwa industry ya Kenya, tangu like BMF, MOG wakitoka, hakuna boy band ingine yenye wamekuja yani.
Yeah.
So tulikuwa na, I just had this like urge kuunda a boy band. So actually ilikuwa tumeanza ku audition nini nini. Alafu tuko na event yetu kila mwaka inaitwa Praise Party yenye yani tuna encourage talents ya youth na pia tunaleta wasanii wakubwa wa mingle mingle wa mix, alafu ni an open air event.
Yeah.
Na organization tulikuwa na dance team like vijana, okay, at that time walikuwa wanne, saa hizi ni watatu. Enye wale walikuwa wana dance, alafu ilikuwa, I think ilikuwa Eko Dydda ana perform, alafu alipea hawa dancers microphone, yani vijana yetu, dancers yetu microphone, alisema sawa, freestyle, alafu wale freestyle and I'm like, what? Like mi niko nje nikitafuta vijana na tuko na vijana tayari wako group tayari, wanaweza kuwa hiyo.
Yeah.
So we kind of like we formed the group. So that's Sovereign. I think most of my friends like ni wasanii hapa Kenya. Alafu pia niko na rafiki mwingine ninamsaidia kama manager anaitwa Lenny Lion. So yeah, like but Sovereign at least wameanza kukua wakubwa.
Nilikuwa famous kuwashinda, alafu walinipita. Na sasa nimewapita na mbaya sana. But catch up.
Yeah. So and what about the funding? How do you manage to get fundings to raise now the kids?
Yeah, I mean, I would say like 99.9% of our funding comes from the UK. Usually people, there's general giving, we do events, trusts, foundations, nini nini, and then the student sponsorship. So mtu ana sign up ya kila mwezi analipa, sijui kwa dollars inaweza kuwa pesa ngapi, but it's £25 a month. Alafu wana sponsor an individual kid ya ku go through school, depending on grades, hata paka university, but inabaki to that £25 a month. So that's where most of our funding comes from. A very little, yeah, a very tiny part of our funding comes from the US or Kenya itself.
Oh.
Most comes from the UK.
Oh, okay, I see. Now, recently niliona umechaguliwa kuwa ambassador wa another organization. Talk to us a little bit about that as well.
Yeah, so that kind of came through just what we're doing, like we from the first video, like the first video that went like really viral and it ilikuwa kuunderstandanga. So like a company approached me called Taptap Send, which is a money like remittance app, which means kama uko like, in the West, US, Europe, Canada, unaweza tuma pesa back home. So in this instance, it's Kenya. And it, like, of course, when they first approached me, I'm like, hey, wacha nione, like, wacha nitafute kama ni legit, nini nini. Na ilikuwa legit. Funnily enough, director ya Taptap Send, okay, I think she's the Kenyan manager, but ako based UK, alikuwa around. So aliniita interview, tulisema, and I think for me it was so important, number one, kufanya na company yenye nina agree, like lazima to bond, lazima to gel. Siwezi, pesa ni pesa at the end of the day, like lazima ukuwe invested in that product na lazima ikuwe poa. Like I was like, wacha nitumie hiyo app for like 2 weeks, nione vile inakaa, nione vile inafanya nini nini, because she was telling me that rates yao ni best, and I'm like, hey, see, because I was using another app and I'm like, hey, their rates are super good. I don't know kama utawashinda, but wanashinda. So yeah, so it's called Taptap Send. It's quite well known. I'm sure some of the viewers are already using it. Kama if they're not using it, ninaweza advise wa download. Watumie, it's super super easy. And if you're a new customer on your first transaction, ukiweka code yangu, which ni Mzae, MZAE, inaandikwa tu kwa chini kama aka Mzae. Then they actually get, so kama ni US watapata an extra $10. So kama unatuma mtu $20, actually watapata 30. Kama it's your first transaction. But yeah, ni company noma, like I said, I'm a good salesperson, but I don't sell things that I don't believe in and that are not great. So yeah, it's free, it's instant. Inaingia direct kwa bank account ama M-Pesa. I use it like all the time, and it's super good.
Wow, amazing, amazing, amazing.
Kuuza sasa.
Sasa ukiuza sana unagawa pesa ingine hapa.
Hey, itabidi, itabidi.
Yeah, we are really appreciative of you coming here, stopping by to our show on Mkenya Marekani.
Awesome.
Na I believe tutaendelea ukiwa na something else you want to talk about, we'll be able to highlight. Hapa ni tunajengana polepole as we grow, all of us.
Yes.
So what are some of your last thoughts?
My last thoughts, like nimefurahi sana kukaa hapa. What I've realized is kuna like Wakenya, ninaweza sema sisi Wakenya, like we all over, like hata ninaweza enda UK, like nikikuwa supermarket nasikia Swahili nafurahi. So what I always say is like I wasn't born in Kenya, but I was made in Kenya. So big up all of the Kenyans everywhere. Na ninawapenda sana.
Absolutely. Wase wanaweza kakupata wapi?
Sana sana, okay, niko kila mahali, but sana sana Instagram ama TikTok.
Instagram video ziko Instagram, I mean TikTok video ziko Instagram. Ukitaka kunipata, kuja Instagram DMs, ninaona kwa Instagram. TikTok hata sijui DMs ziko wapi.
Yeah. Na hiyo ndio I mean Instagram yake pale ndani.
Yeah. Yes, the Reverend Dad.
Yeah. Unaweza ukiingia pale utaona all the videos. This is the Taptap Send.
Yes.
Let me make it a full screen here. Yeah, the tap tap is over there. Yeah, you can press the code is where is that code? Yeah, use the code Mzae hapa hivi. Yeah.
Yeah, in your first transaction.
Yeah, that's the code. Yeah. So let's do this. Naona mpaka wewe ni mkulima, bro.
Mi ni kulima ama niliona tu mboga, hata sijui inaitwa aje, niliinama nikipiga picha.
Yeah. Amazing, amazing. We are really happy to have had you here.
Asante.
Yeah. Tutazidi. God bless you with what you're doing. Nikikuja Eldoret nitakutafuta huko.
Eh, lazima lazima.
Yeah. I was also a musician back home, so I know some of those artists. That's how I got to know you, because some of those artists when you wanakupost, that's how I got to know you.
Awesome. Yeah. Awesome. Awesome.
Yeah. Sawa sawa then. We'll catch up some other time. God bless you.
Awesome.
Endelea kuwa na usiku poa.
Sawa.
Tutazidi.
Sawa, awesome, you too.
Haya, sawa sawa. Thank you.
Asante.
Ladies and gentlemen, tumekuwa na show moja kali sana. Thank you so much for always supporting Mkenya Marekani. Please make sure you subscribe and click that bell so that anytime tunakuletea show unakuwa wa kwanza kuona. So please, once you subscribe, don't just subscribe and go. Watch at least, like, share, and that's how we grow. We grow. That's how we grow. So don't just subscribe and be dormant. Subscribe, watch, like, share, comment. Na pia ukiweza, you can become a member of Mkenya Marekani by just pressing that dollar sign. You can either buy some stickers, you can buy some emojis, you can be able to become a member, like pay a small fee to just support what we are doing. Okay. So yeah, that's how we go. That's how we do. Okay. So may God bless you. And tutaonana baadaye. Yeah, tutazidi.